Nazungumza na wewe mwanamke unayehangaika kutafuta uzuri. Nazungumza na wewe mwanamke unayehangaika kutafuta makalio. Nazungumza na wewe mwanamke unayehangaika kutafuta kupendwa na wanaume, eti kwa sababu umekaa sijui una mambo ya... Ngoja nizungumze nawe jambo moja. Unafikiri wanaume wa sasa hivi wanahangaika na mwanamke mwenye makalio makubwa? Unafikiri mwanaume wa sasa hivi, wanaume vijana wa sasa hivi wanahangaika na wanawake wanaojiparapara ngozi? Unafikiri wanaume vijana wa kiume wa sasa hivi wanahangaika na wanawake wanaojitengeneza shepu? Unajidanganya. Nasema tena, unajidanganya tena, unapoteza muda. Ninachokusihi, acha mara moja, badilika, okoka, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hayo mengine yote achana nayo. Nikwambie, ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kinakuwa burudani, wala hautaona kwamba wewe hupendwi, hautaona kwamba umekataliwa, hautaona kwamba wewe huna thamani. Mungu akisha kukubali, mwanadamu hawezi kusema no. Inanishangaza kuona leo wanadamu, wanawake wazuri wenye sura nzuri ndio wamekuwa mabamedi. Wanawake wenye sura nzuri walioumbwa wakaumbika ndio wamekuwa machangudoa, makahaba, wa malaya. Yaani hii inaniumiza, inanitafakarisha sana. Wanawake mmefungwa wapi? Kwa nini hamuolewi? Mtu kuniambia vijana wa kuoa hapana, hawapo. Vijana waoaji wapo, isipokuwa ninyi ndio mmejiharibu wenyewe, mmejiharibia wenyewe. Na tatizo ni moja, hamridhiki, hamtosheki na vile ambavyo Mungu amewaumba. Hiyo ndio changamoto. Hebu leo amua kubadilika. Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ndio leo. Amua kubadilika leo, achana na hayo mambo yanakupotezea muda, na unapoteza muda bure, hayatakupeleka mbinguni. Utakwenda jehanamu wewe pamoja na kizazi chako na akili yako yote. Amua leo kubadilika, okoa kizazi chako, okoa wewe, okoka wewe mwenyewe, okoa na ndugu zako wengine, ili wote waende mbinguni. Zaidi ya hapo, jehanamu inakungoja.